Umeenda zako airport pale, unaenda unaonyeshwa hivi. Na sana sana mimi nasimamisha hapa ili kila mtu aone. But zinawekwa hivi, mtu naona amewekea hivi dawa zote hivi. Na kisha kuwekea hivi, anakuwekea tu kwa meza hivi. There's no question. Hakuna swali utaulizwa. Ni simu moja tu inapigiwa polisi. Nikiangalia vizuri hapa. I'll show you one by one, guys. So you see something like this. Very easy to be found in the bag. Something like this. It's very easy, guys. Hii inaweza patikana. This is one. Okay, let's go to another pocket. The pocket, there's nothing. You can see. Very easy, easy. Zinaweza kupatikana wakati wote. Na wewe si wewe ambaye ulijua zimewekwa wala si wewe ambaye umezinunua ukaziuze. But mtu amekuwekea. That's second substance. Let's check. Kwenye hii bagi kuna chuma fulani ambayo inakaa hapa ndani. Na hii chuma ina support. Ndio maana KG Chipande huwa yuaja hapa kila wakati akiambia watu kwamba usikubali kutumwa na mtu yoyote yule, mtu yoyote yule, kamwe kabisa. Don't allow. Margaret Nduta alikubali kutumwa na mtu ambaye labda alikuwa anamjua ama alikuwa hamjui, ndio maana akaingia kwenye kile choo ambacho yuko sahihi. Sasa mimi na wewe ambaye sahihi hatujaingia pale kamwe kabisa, either uwe umesafiri ama uwe unasafiri ama uwe hujasafiri, either uwe utasafiri na ndege ama So ladies and gentlemen, welcome back to KG Chipande, na nikwambie subscribe kwa sababu vile vitu ambavyo kwenye hino channel unaletewa ni vitu vya uhakika na ni vitu vya kuamini. Tumekuwa na ino kesi ya Margaret Nduta ambaye ni Mkenya halisi, mwanadada aliyeshikwa kule Vietnam sababu ya madawa ya kulevya. Na madawa yale Wakenya wanasema sio madawa ya Nduta, ni madawa ya kulevya. Na Wakenya wengine wakauliza, je, huyo kulevya naye pia anasema madawa ni ya nani? Nafikiri utanijibu kwenye comment section hapo. So leave alone that joke. So I'm just here to demonstrate. Niko hapa tujaribu kudemonstrate ni vipi yale madawa yaliweza kupatikana kwenye lile bagi ambalo yule Nduta tunasemea, tunaambiwa ya kwamba aliweza kupewa pale Addis Ababa ili aweze kwenda nayo Venezuela. Kama tunavyojua, moja ya biashara ambazo ni biashara ambazo mtu anaweza tajirika haraka sana ni biashara za madawa ya kulevya. Endapo utafanikiwa kupeleka takriban kilo 2, 3, 4 za cocaine ndani ya Venezuela, I mean ndani ya Vietnam, sorry, basi ujue utakuwa bonga moja la tajiri kiukweli. Sasa bana, japo ya kwamba KG Chipande leo amekuwa na sauti mbovu, lakini imebidi na imenilazimu kwa sababu hizi stories zimekuwa nyingi mtaani na zimekuwa ndefu mtaani in a way that kila mtu anaongelea story yake, tusijue kipi kiini cha mwanzo kilichomtokea Margaret Nduta mpaka akamtokea yaliyomtokea. So let's imagine that hii ni bagi ambayo dada yetu alikuwa ameibeba ile siku aliyopanda, aliyokuwa ndani ya airport pale Addis Ababa. So we want to demonstrate each and everything, na I'm very much sure ya kwamba hili liwe funzo kwa wengine ili wasiweze kuingia kwenye mtego kama huu ambao dada yetu aliingia, na mpaka sasa hivi tunavyoongea, kiukweli watu wengine wanasema ni Uhuru Muigai Kenyatta ndio aliweza kumsaidia, wengine wanasema ni serikali ya Kenya, wengine wanasema ni foreign affairs ambao wanadili na watu ambao wanafanya kazi nje ya nchi. All in all, kitu ambacho tunataka tujue ama kitu ambacho tunataka sahihi tujue hapa ni jinsi gani aliweza kushikwa ama alitambulika wakati pale airport Addis Ababa hakutambulika mpaka akaenda akatambulika kule alikokuwa amefika Vietnam. So fast quick, tusiongee sana. Ino ni bagi, let's assume that ino ni bagi ambayo ilikuwa na dada yetu ambaye alikuwa anaenda zake Vietnam, na yeye target ambayo ni swali kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni je, huyu dada yetu alipewa an advance amount, eh? Huyu dada yetu alipewa an advance amount of almost 167,000 Kenyan shilling achukue bagi kama hili ili aliweze kulipitisha liende zake Vietnam, lakini yeye hakujiuliza ndani kuna nini, na bagi lilifunguliwa kama hivi. So we need to demonstrate each and everything whatever happened that day. So bagi yake ilifunguliwa kama hivi. Let's assume that ile bagi ilifunguliwa kama hivi na akaambiwa confirm. Let's turn it this way. So the bag was open like this. Bag ilifunguliwa kama hivi unavyoona mwenzangu. So akaambiwa confirm in this bag if you can see anything. Msichana aliconfirm. We are much sure that our sister confirmed on the bag and he found that the bag is empty. The bag doesn't have anything. So maybe kama alitaka kuangalia ndani sana, that is it. But kama mfano tuseme yuko ndani ya airport, Maybe these things happen, this thing happen maybe some few minutes ili ndege iweze kusafiri. Na kama tunavyojua, labda dada yetu alikuwa na ile target, ilikuwa safari yake ya mwanzo. Automatically wale watu ambao wanasafiri safari zao za mwanzo wako na ile ambao kule kwetu tunasema mchecheta, yani wanasema mchecheta kule kwetu kule ndani, but ile ambayo inastahili ni ile mtu ako na ile hofu ya kwamba nitaachwa, ama hofu ya kwamba ndege itakuwaje pale ndani ya ndege, you understand? So labda alikuwa na ile hofu, ile mtetemeko fulani aliokuwa nao, of which ule mtetemeko aliokuwa nao ndo kitu labda ilimfanya asiwe na wakati mzuri wa kutazama lile bagi alilokuwa nalo ni nini ambayo ilikuwa pale ndani. Kama sisi tumejiweka kwenye ile angle ya kwamba alifanya kusetiwa, yani aliwekewa vitu bila yeye mwenyewe kujua. Endapo alikuwa yajua, basi ni yeye na Mungu wake, lakini sisi wengine tumemtetea ama tunamtetea kwamba aliwekewa vitu bila yeye mwenyewe kujua, kama vile mwenyewe anavyosema pamoja na dada yake anavyosema. So let's imagine that yeye alifungua zip ya kwanza hapa. So he opened the first zip, of which akiingia open the first zip, akiangalia hivi, hizi ni nguo, there's nothing, hivi ni viatu. You see this Colgate. I will show you everything. Maybe I'm mafuta. Very easy. Nguo, mafuta, perfume, viatu na maybe dawa mswaki. These are the things that most of people ambao wanasafiri wanabeba. So maybe ukiangalia hivi unacheki yule mtu ambaye amekutuma ama yule mtu ambaye anakutuma, hata wewe unajua ni mtu ambaye ni perfect, ni mtu ambaye yuko vizuri, ni mtu ambaye huwezi ukamshuku hata kidogo. Lakini kitu usichokijua ndio hapa ambapo tunakuja sasa, ambao nataka utege kwa makini vitu vyako viwili, macho pamoja na masikio, uweze kuona, kwa sababu hichi kimeramba watu wengi sana. And because of that tunaenda kuvaa glove, we are going to wear our glove, hopefully haitapasuka, ili tusilete ushahidi. I don't want sitaki ushahidi kwa fupi. So hizi vitu zikifanywa zinafanywa professional, okay? This is my glove today. So guys, kuna vitu ambavyo mtu akikutuma kwa bagi, ndio maana KG Chipande huwa yuaja hapa kila wakati akiambia watu kwamba usikubali kutumwa na mtu yoyote yule, mtu yoyote yule, kamwe kabisa, don't allow. Margaret Nduta alikubali kutumwa na mtu ambaye labda alikuwa anamjua ama alikuwa hamjui, ndio maana akaingia kwenye kile choo ambacho yuko sahihi. Sasa mimi na wewe ambaye sahihi hatujaingia pale kamwe kabisa, either uwe umesafiri ama uwe unasafiri ama uwe hujasafiri, either uwe utasafiri na ndege ama utasafiri na basi, njia yoyote ile ambayo utatumia kusafiri, never never allow yourself, usikubali wewe mwenyewe kutumwa na mtu yoyote yule. Endapo atakuwa anakutuma, basi make sure kwamba hino bag una pension kama venye ambao mimi sahihi hapa tunaweza kuipension, na kama itawezekana, kama una glove it's okay, but kama itawezekana ukipata glove, use that glove, because when you don't use glove as well, pia kuna substances ambazo utazishika ambazo particle zake pia zitakuwa wapi? Kwenye mkono wako, na ile particle ambazo zitakuwa kwenye mkono wako ndo particles ambazo zinaweza kufanya wewe ukaenda jela, hata ukiwa Kenya pale pale, labda unasafiri, labda let's say unatoka Mombasa unaenda zako Nairobi, on the way pale unapatikana ma GSU, ma militaries wamesimamisha basi, wanachakura mabagi, bagi kumbe imekuwa bangi na mwenyewe hujui, lakini umetumwa wapi? Unaweza. So be very careful, sio wale ambao wanasafiri nje peke yake. Margaret Nduta story inafaa itufundishe Wakenya wote, Watanzania wote, wa East African wote na wote kwa pamoja dunia nzima. So ino bagi ina section fulani hapa. So let me put like this. This bag has a certain section here, of which hii section ni ngumu mtu kujua. It's very hard to understand that there's a certain space inside here. But some of them they do understand, but some they don't understand. Hata kama some they understand, but what they do, watafungua tu rahisi. They'll open this bag simply. I think you can see from far, I guess. Watafungua bagi rahisi. Maybe wataona maybe one of cloth, wakiangalia hivi wanapata ah, iko sawa, ina shida. Wanarusha, wanaregesha. But not knowing hii bagi hapa chini pia kuna chuma yake ambayo imesupport hii plastic. Hii chuma yake hapa nyuma mtu anaweza kaweka kitu chochote. Mtu anaweza kaweka nylon afu ndani akaweka madawa yake. So today, because it's demonstration, msiseme mimi nauza madawa ya kulevya tafadhali. Kuna nguo ambayo ilikuwa imejificha hapa ndani. There's certain cloth ambayo ilikuwa imejificha hapa ndani. You can see this is new cloth. New cloth in a way that hakuna venye kamwe kabisa mtu anaweza kadhania hii nguo imebeba chochote. So you can carry it like this, ukacheki, ukaibwaga tu hivi. Ukiangalia ndani hakuna kitu. Ukafunika, ukafunga zipu, ukashika njia ukaenda zako. But sasa kuna wale ma sniffing dog ambao wako airport. Ukishafika pale wananusa kila kitu. Akishanusa bagi akipata iko na some substance ambazo za drugs, watakwamilia kwenye hii bag. Wakishakwamilia kwenye hii bagi, wale watu ambao wako pale airport ambao wanatafuta hizi bag kuangalia kama zina chochote, they are learned people and they are used and they have been taught How to pension a bag. They'll make sure that they pension this bag each and every corner of this bag. Sasa hapo ndio kitakuramba. Let me tell you that in this cloth, ukiangalia vizuri hapa, I'll show you one by one, guys. So you see something like this. Very easy to be found in the bag. Something like this. It's very easy, guys. Hii inaweza patikana. This is one. Okay, let's go to another pocket. The pocket, there's nothing. You can see. Very easy, easy. Zinaweza zikapatikana wakati wote. Na wewe si wewe ambaye ulijua zimewekwa, wala si wewe ambaye umezinunua ukaziuze. But mtu amekuwekea. That's second substance. Let's check. Kwenye hii bagi kuna chuma fulani ambayo inakaa hapa ndani. Na hii chuma ina support hii handle ambayo mtu anabebea huko. This handle. So when you put it, okay, hii chuma hapa ndani inakuwa na space. Ikiwa na space, mtu anaweza akaweka madawa yake vizuri. I don't know if my cameraman can zoom it. Napata dawa iko hapa. Very easy. Easy. Niambie utafanya nini? Umepatikana airport. Eh? Umeenda zako airport pale, unaenda unaonyeshwa hivi. Na sana sana mimi nasimamisha hapa ili kila mtu aone. But zinawekwa hivi. Mtu naona amewekea hivi dawa zote hivi. Na kisha kuwekea hivi, anakuwekea tu kwa meza hivi. There's no question. Hakuna swali utaulizwa. Ni simu moja tu inapigiwa polisi. Wanapokuja chukua huyo, tumeona madawa ya kulevya na evidence picture, kamera zinaonyesha. So ni ndani, hakuna chochote. Hakuna sijui nimetumwa na Kahindi, sijui nimetumwa na uncle, sijui nimetumwa na badadi, sijui nimetumwa na wife, sijui nimetumwa na girlfriend yangu. Wewe ndio umehusika, so wewe ndio unapatikana hapo hapo. Fine. This is just a scenario. Let's go back where we coming from. Kuna hii mafuta. This is a lotion. This is a lotion of which mtu ambaye anasafiri kutoka Kenya, kama unatoka zako Kenya, let's say, unasafiri unaenda either Saudi Arabia, unaenda maybe let's say America, unaenda maybe say any country outside Kenya, unasafiri kupitia ndege, mtu amekupa lotion ati mpelekee mtu fulani mafuta hii. Don't, usikubali. Usikubali juu hii mafuta amekupa means you have to open this oil. Sawa? You have to open this oil and you check what is inside there, of which it's not going to be possible for you to find out kitu gani ambayo imewekwa pale ndani. Haitakuwa rahisi kwako. It's not going to be possible at all, at all, at all. Na ukikata ama ukipasua ili uone kitu gani kiko ndani, meaning umeharibu mafuta hizi enda. Sasa maybe hata hakuna kitu pale ndani, but kwa sababu umekata utakuwa ushaharibu mafuta ya watu. So the easiest way ni wewe kufanya, kwa sababu unataka usalama wako, mwambie si baby lotion huko zinapatikana, atanunua lotion yoyote. Ah, lotion za Kenya ndio nzuri bana, lotion za Tanzania ndio nzuri. Mwambie anunue za hiyo nchi ambayo yuko, mimi si baby lotion. Short and clear. Kwa sababu mtu anaweza fungua kitu akika vitu vyake hapa ndani. Ukipatikana airport uweze ukatoboa. Maybe luck was in your side, maybe bahati inaweza kuwa upande wako that day, ukatoboa ukapita. Bahati ikawa haiko upande wako, washtukizia hapa ndani kuna design fulani. Nani atashikwa? Wewe ambao umebeba. Second thing. Another thing, shoe. Nimekubeba kiatu tu nikuonyeshe. This is a shoe. Kiatu kama hichi, unaona kabisa hichi kiatu, this is not a new shoe. Mtu amekupa kiatu ambacho si kipya. We already did this thing. Tukapata kuna mtu amechukua kiatu ambacho si kipya, alafu kimeshonwa huko. Kumbe mtu ametoa gum. Kiatu yangu mimi sitaki kuiwambua just because to show you guys. Some of you don't appreciate, but I really thank some of you. They really, really appreciate. And that's why they are keeping on subscribing and they're keeping on sharing the videos. So I do say shukran a lot. Okay, let's go on. So hii kiatu inapasuliwa hapa, kunawekwa madawa hapo. Some, hata even if it's little particles zinawekwa hapo. Ta, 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 ta. Haushtukiziwi wewe, utaona ni kiatu imewekwa hapo unabeba. Ikifika airport sniffing dog anashtukizia kuna kiatu. Watu wa inspect wakiangalia wanapata nini? Kiatu imewekwa nini ndani. So ukiona kiatu sasa sijui niwaambie kiatu uifungue chini. Unajua hata ukifungua hapa ndani hii kiatu ukifungua, when you look at this shoe, you can find out if there's anything. Even if you don't find anything, but why should someone send you a shoe to send it somewhere else? Mbona sinunue huko kwenye yuko? Kama hawezi nunua huko kwenye yuko, mwambie tu atanunua mwenyewe akirudi kutoka Kenya. Just to make sure that you are protected, uko sawa. Unajua vitu vingine unachukulia rahisi ile, ah, hizi ni kama madawa ya kulevya, unamjua tumeishi naye kitambo. But kumbe yeye pia ametumwa, na aliyemtuma yeye pia ana target ya kwamba vitu vifike. So hata labda target yake si kukuuza.
Target yake za kwa sikuuza, lakini sasa target ni kwamba mzigo ufike salama, but something happened in between. Wafikiri atakuja jela kusaidia? My friend, kama yuko Gulf ataendelea na kazi yake, kama yuko America ataendelea na kazi yake. He won't help you. That's another thing. Let's talk about Colgate ama dawa toothpaste, sorry, dawa ya kupiga mswaki, dawa ya kupiga mswaki ya toothbrush. Hii ni kitu kingine ambapo pia usikubali kubebea mtu because you don't know what is here. Na ukisema unafungua hapa uone nini iko ndani, you won't see, hautaona, hautaona. Na if you say that you need to cut it into two, uikate mara mbili ili uone kitu gani iko ndani, utakuwa umeharibu Colgate ya watu. Maybe pale ndani hakuna chochote. Mwenyewe atachukuliaje? Mbona umenikata hata uniamini mimi? You don't believe me. Mnakosana tena na ndugu yako ama mnakosana na mtu ambaye mnaelewana vizuri sana. So ladies and gentlemen, na hizi nguo, make sure that you check all clothes, unaangalia ndani vizuri ni nini imewekwa, kila kitu unaangalia, una perfume. Let me talk about perfume. Seriously, mtu anatoka Kenya acha anakuja Uarabuni ama anaenda uzunguni ama Amerika, anakupa perfume, anakwambia take this perfume ipelekee mtu fulani, na wewe tu unachukua, hata ujiulize why don't he not buy perfume over there? Mbona kutumia uchukue perfume kutoka Kenya? Ndio kuna vitu ambavyo ukituma kutoka nyumbani, kataa, kataa, si lazima ati unajua kuna ile watu wengine wanasema maskini nikikataa atanichukuliaje? Atanifikiria mimi labda ni jeuri, atanifikiria labda mimi si, yani mimi si, I don't know if you guys you understand me. Mtu kuna kitu ambacho unaweza katalia mtu, mwisho wa siku una ile maskini nikikataa atanichukuliaje, ama nikikataa atanifikiriaje? But wewe unafikiria hivyo kwa sababu una ile kahuruma kiasi, but yeye once ukishashikwa, hiyo huruma ambayo uko nayo wewe hatakuwa nayo. Check on Margaret Nduta story. Yule mwenye alimwakieza vitu Margaret Nduta yuko wapi? Mbona hajitokezi? Mbona hatoi ile huruma yake? Mbona hamfati president? Mbona hatuonyeshi vile ile nguvu anayoitumia ili kumsaidia yule mwanadada kule asinyongwe? Mbona amenyamaza tu? Because he's okay on his side, yuko vizuri sana, hana shida na mtu, amemaliza kesi yake, anajua ile ni biashara imeenda loss kwa sababu mihadarati imeshikwa, hataingiza faida yoyote. Is okay. Labda Margaret Nduta aliweka saini, labda Margaret Nduta alifanya kusetiwa, hakujua. So let's be very careful, be very careful. I think hizo ni nguo. So ladies and gentlemen, I had just brought this suitcase because a colleague of mine anaenda zake nyumbani very soon, ndio nikamwambia nisaidie na hii suitcase ili nionyeshe wapenzi wangu wa ambao wananipenda na mimi nawapenda sana, jinsi gani ambavyo ni rahisi sana kushtukiziwa madawa ya kulevya endapo amefika zake airport ama endapo anaenda zake nyumbani ama anatoka kokote kule ambako yuko. How easy it is mtu kushtukiziwa amebeba madawa ya kulevya. I think you guys you have seen, I've really demonstrated, I've used my energy to do so. Hizi si madawa za kulevya guys, msiseme nauza madawa ya kulevya Qatar. Hizi si madawa ya kulevya. These are first aid blanket ambazo zinatumika endapo mtu amechomeka ama kuna moto unawaka ndani ya kitchen, anatumia hizi hapa kujifunika ili yule moto usimuingie ndani ya mwili wake. So they have like a copper color. You can see it, eh? They have like a copper color. And do I need to show off so that you guys you can understand? Msinipeleke kwa polisi huko mseme oh, umeona KG ako na madawa ya kulevya. Is madawa ya kulevya. I think you can understand. You can see it all over. Right? Hello. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like, and share this video. And now make sure you subscribe. We are really happy that we have gone to 50,000 subscribers and we are targeting 100 subscribers within this year, inshallah. So ukishapata hino video isambaze kwa mtu mwingine ili yeye pia asubscribe na vile vile pia apate kujifunza kutoka na kile kitu ambacho tumejifunza sote kwa pamoja leo. Shukran for your time.